Tunaendelea na somo tulilolianza jana linalosema wito wa kumjua Mungu sehemu ya pili. Somo letu la leo lina kichwa kinachosema wito wa kumjua Mungu sehemu ya pili. Jana tulianza na somo hili, leo tunaingia katika sehemu yake ya pili. Niwakaribishe tuombe. Mungu muumba wa mbingu na dunia, leo tena umetujalia kuwepo mahali hapa. Mimi nimesimama mbele za watu wako, naomba unitumie kuzungumza maneno ambayo umeyakusudia yaeleweke kwa watu wako. Nitumie tu kama chombo chako cha kuzungumza na watu, ili kwamba kupitia Roho wako Mtakatifu uliyetuahidi kwamba atakuwa mwalimu wetu kutuongoza na kutuweka katika kweli yote, na Yesu kasema neno lako ndio kweli, basi tuongoze katika hiyo kweli ya maandiko matakatifu, katika jina la Yesu, amina. Wito wa kumjua Mungu sehemu ya pili. Tulianza kuona Yesu akituita, akitusihi katika ombi lake la kitabu cha Yohana sura ile ya 17 aya yenyewe ni ya 3. Yesu anasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Hosea naye akaja na ujumbe huo huo akisema katika kitabu cha Hosea sura ya 6 aya ya 3, nasi na tujue, naam tukaendelee kumjua Bwana. Kumjua Mungu ni jambo la muhimu sana, kwa kuwa twapashwa kumfahamu yeye tunayemwamini. Ni vizuri kumfahamu Yesu, kumfahamu Mungu. Haya ni maagizo ya msingi kwetu. Itakuwa sio vizuri kuabudu Mungu ambaye humjui. Kwa hiyo ni wito. Sasa katika vipindi vya jana, katika somo la jana, tuliona kwamba Mungu amejifunua kupitia maandiko matakatifu, na kwa kadiri alivyojidhihirisha kwetu, hivyo ndivyo tunamwamini kama alivyojifunua yeye, kwa sababu Yesu anatuagiza katika kitabu cha Yohana sura ya 5 aya ya 39 anasema, mwayachunguza maandiko na hayo ndiyo yanayonishuhudia. Maandiko matakatifu yanamshuhudia Yesu, lakini pia Mungu anashuhudiwa na maandiko matakatifu. Hakuna njia nyingine twaweza kumfahamu Mungu. Kwa kuyachunguza maandiko matakatifu tunamjua Mungu. Kwa hiyo leo tena tuendelee kuona. Jana tuliona kwamba kumbe kwa mujibu wa vitabu vitakatifu Mungu alijidhihirisha kuwa anaye Roho wake Mtakatifu, ambaye huyo Roho Mtakatifu tuliona ni nafsi hai kwa mujibu wa vitabu vitakatifu. Lakini pia analo neno lake ambalo ndilo hulitumia kufanya yale ambayo Mungu anakusudia kuyatenda, ikiwa ni uumbaji ama ni kitu chochote kimefanyika kwa neno la Mungu. Tuliona hivyo jana. Wale ambao huenda labda leo ndio mnajiunga na sisi hukufuatilia somo hili, tunakusihi tu kupitia kurasa wa YouTube unaweza kuendelea kufatana nasi kwa kurejea somo la jana ili twende vizuri. Hatuna nafasi ya kuyarejea yote. Kwa hiyo tuliona hizi nafsi, Mungu mwenyewe ni nafsi hai, lakini pia tukaona Roho Mtakatifu ni nafsi hai, lakini pia tukaona neno lake ni nafsi hai. Sasa kwa mujibu wa somo la jana tuliishia kwamba katika kitabu cha Isaya, katika kitabu cha Isaya sura ya 55 aya ya 10, Mungu aliahidi huko zamani Wakati wa manabii kwamba kuna wakati utafika atalituma neno lake. Jana tukaondoka na swali, sasa alilitumaje hilo neno? Kitabu cha Isaya anaeleza, nianzie hapo sasa. Isaya sura ya 55 aya ya 10 anasema, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu na kufanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Anasema kwamba halitamrudia bure, bali litafanikiwa katika yale mambo atakayolituma, halitarudi kwa. Yani kwamba Mungu kumbe huwa analituma neno lake, halafu hilo neno liende likatekeleze mapenzi yake, lifanikiwe katika kuyatenda mapenzi yake, halafu limrudie. Yaani neno la Mungu likitoka huwa linarudi pia. Unaona bwana, mimi nikitoka maneno yangu hata hayanirudii, kwanza hata sioni kama yako wapi hapa. Ila neno la Mungu anasema analituma, halafu halirudi bure, linatekeleza kwanza mapenzi yale ambayo Mungu amelituma kwalo, halafu kisha sasa linamrudia, na halirudi bure, linarudi baada ya kutekeleza mapenzi yake. Sasa tuangalie katika Qur'an. Mungu aliwahi kweli kulituma neno kwa mujibu wa Qur'ani tukufu? Katika Suratu An-Nisai, hii ni sura ya 4 aya ya 171, inasema hivi: ya ahli kitabi, enyi watu wa kitabu, la taghuru fi dinikum, msipite mipaka ya dini yenu. La taqulu ala Allahi, musiseme juu ya Mwenyezi Mungu, illa alhaqa, isipokuwa yale yaliyo ya haki. Innama almasihu Isa ibn Maryam, hakika Masihi mwana wa Mariamu, Rasulullah, ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Namba moja hiyo. Wakalimatuhu alqaha ila Maryama, namba mbili, na neno lake alilompelekea Maryam. Wa ruhun minhu, na roho iliyotoka kwake. Kwa hiyo kwa mujibu wa aya hii, Nabii Isa ana sifa tatu. Ya kwanza, Rasulullah, yani ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Wa kalimatuhu, na ni neno lake Mwenyezi Mungu, alkaha ala Maryam, alilompa au alilolipeleka kwa Maryam. Wa ruhun minhu, na ni roho iliyotoka kwake. Mambo matatu. Sasa kumbe hili neno kwa maana nyingine lilikuwa ndiyo Nabii Isa kwa mujibu wa sura hii, lakini pia ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Maana yake kumbe Mwenyezi Mungu anaweza akalituma neno lake likabadilika likawa mtume, yaani linapotumwa linakuwa mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Nabii Isa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ni neno la Mwenyezi Mungu na ni roho iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu. Kivipi? Ilikuwaje? Mambo yalikuwaje mpaka huyu awe hivyo? Hilo neno lilikuwaje? Katika kitabu cha Suratul Imran, tena ndani ya Qur'ani tukufu, sura ya 3 aya ya 45. Samahani, hapo inaonekana 25, lakini ni sura ya 45 aya ya sura ya 3. Anasema idh qalatil malaikatu, waliposema malaika, ya Maryam, ewe Maryam, inna Allaha yubashiruki bikarimatin minhu, hakika Mwenyezi Mungu anakubashiria kwa neno litokalo kwake. Ismuhu, jina lake hilo neno, Almasihu Isa ibn Maryama, ni Masihi mwana wa Maryam. Kwa hiyo kilichotokea hapa ni kwamba Mungu alilipeleka neno hili kwa Maryam. Unajua wakati mwingine Tusome vizuri hii aya. Anasema kwamba inna laha yubashiruki bikarimatin minhu ismuhu. Ile neno limetumika ismuhu, yaani huu ya mwisho kwa wale wanachuoni wa lugha ya Kiarabu wanajua kwamba hiyo ni dhamairu mustatiri, yani dhamiru iliyojificha. Takdiruhu huwa yaani maana yake hiyo inatokana na huwa, ikiambatana na kitu kingine inakuwa imestirika. Yaduru ala alkarimati, inakusudia neno hilo, yani neno hilo ndilo ambalo jina lake ni Masihi Isa ibn Maryam. Wajihan fi dunya wal akhirati wa minal mukaribina, na miongoni mwenye heshima katika dunia na miongoni mwa waliokaribishwa kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwa mujibu wa mafunzo haya ambayo tumeyapata sasa, neno la Mwenyezi Mungu lilitumwa kwa Mariam, likageuka kuwa mtume, likaingia katika tumbo la Mariam. Nini kilitokea? Je, Biblia inasemaje? Katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza aya ya kwanza, na yenyewe itazungumza maneno kama ambayo Qur'ani imesema. Anasema hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu. Unaona hapa anasema hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye. Unapotumia hii neno naye, ina maana neno sasa limehuishwa. Kwa sababu ingekuwa haliko hai ungesema hapo mwanzo kulikuwako na neno na hilo neno. Lakini naye neno kumaanisha kwamba huyu amehuishwa, amefanywa kuwa nafsi. Naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Sawa sawa kama ambavyo tuliona jana, neno limekuwepo toka siku zote pamoja na Mungu. Aya 14 sura ya Yohana 1 anasema naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Kwa hiyo kumbe Mungu alipokuwa analituma neno, ilibidi kwanza lifanyike kuwa mwili. Na lifanyike kuwa mwili ina maana azaliwe kama mwanadamu, na ndilo neno hilo lililofanyika mwili katika tumbo la Mariamu. Na sasa alipofanyika mwili, hapo ndipo akaonekana na umbo la kibinadamu. Alipoonekana huyu neno na umbo la kibinadamu, akaitwa mwana atokaye kwa Baba, akaanza kuvaa cheo cha mwana. Katika kitabu cha Waibrania, ye mwenyewe anatangaza alipofika, anatangaza katika kitabu cha Waibrania sura ya 10 aya ya 5, anasema kwa hiyo ajapo ulimwenguni, huyo neno alipokuja ulimwenguni asema, dhabihu na toleo hukutaka, lakini mwili uliniwekea tayari. Kwa hiyo kumbe alikuwa amewekewa mwili tayari, na mwili huo ni ule unaotokana na Mariamu. Anapokuja hapa ulimwenguni amewekewa mwili tayari, na hapo sasa tunaona mwili wa kibinadamu pamoja na neno la Mungu ambalo tuliona jana liko hai, vikashikamana pamoja. Huyo ndio akaitwa Yesu ama akaitwa Nabii Isa. Na tendo hilo lilipotokea namna hiyo, kitendo hicho na tukio hilo lilipotukia, ikabidi Mungu atoe tangazo kwa walimwengu wote, na malimwengu yote yakasikia tangazo la Mungu, tangazo la Mungu, tangazo la Mwenyezi Mungu likatolewa. Tangazo gani hilo? Linapatikana katika kitabu cha Waebrania sura ya 1 aya ya 5. Tangazo likatolewa na Mungu linasema, anasema kwa maana alimwambia malaika yupi wakati wowote? Hajawahi kumwambia malaika yoyote, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Kwa hiyo Mungu akatangaza, kwa sababu neno limefanyika mwili, kwa sababu neno limekuja hapa katika tumbo la Mariam na limezaliwa. Sasa Toka sasa wewe ni mwanangu, leo mimi nimekuzaa. Na tena nitakuwa kwake baba, naye atakuwa kwangu mwana. Kwa hiyo haya ni mambo ya matangazo na mapatano. Sasa Bwana, kwa sababu umekubali, umekuja hapa duniani, umefanyika mwili, sasa wewe kwangu leo utakuwa mwana na mimi nitakuwa baba. Yaani hapa ni mambo ya mpango tu. Sio kwamba Mwenyezi Mungu amezaa. Tuliona kauli hiyo, vitabu vyote vimekataa kwamba Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa, ila hiki ni tangazo la heshima. Leo wewe ni mwanangu Bwana, kuanzia sasa wewe ni mwanangu, mimi leo nimekuzaa kwa heshima, na mimi sasa Bwana nitakuwa baba kwako. Tangazo tu. Sasa katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 ya 17, samahani hapo nimeandika 7 lakini ni 17 aya ya 5 inasema, natazama, tangazo la pili hilo, natazama sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Ametoa ubinadamu, ubinadamu umechanganyikana na neno ambalo ni uungu. Sasa amekuwa huyu anayeitwa Yesu ama Nabii Isa. Sasa Mwenyezi Mungu anasema ni mwanae mpendwa, tumsikilize yeye. Yaani tunapaswa kumsikiliza Yesu katika yote anayotuambia kuhusu asili yake. Sasa tumsikilize nini? Je, Yesu Mungu anatuambia tumsikilize yeye, tumsikilize kwa mambo gani? Kitabu cha Yohana sura ya 10 aya ya 30. Tumsikilize, anasemaje? Anasema mimi na Baba tu umoja. Yaani kwamba kumbe kwa sababu alikuweko huko kama neno la Mungu. Unajua sasa utawezaje kulitenga neno na msemaji wa neno? Unawezaje kulitenga? Halafu hata hivyo tumeona toka zamani wako pamoja, ni asili moja katika utendaji. Kwa hiyo akatoa tangazo, Yesu anasema mimi na Baba tu umoja, tuko wamoja siku zote. Yani ndio kitu hicho hicho. Mahala fulani akasema kwamba Baba, yani msadiki, mnaponiona mimi sadikini ya kwamba Baba yuko ndani yangu na mimi ni ndani ya Baba. Ndivyo ambavyo maandiko yametufunulia. Waebrania sura ya kwanza aya ya 8. Sikiliza Mungu anavyomtangaza tena. Tangazo la sijui hili la ngapi sasa, la tatu la Mungu. Anasema hivi, lakini kwa habari za mwana huyo Mungu anasema kiti chako cha enzi Mungu. Yaani anamuita sasa, kwa sababu jana tuliona na tunaendelea kuona alikuwepo huyo neno. Anasema kwamba hapo mwanzo palikuwa kwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, alafu neno akafanyika mwili. Sasa sikiliza, hata Mungu naye anafahamu kwamba neno ni Mungu. Anasema kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele. Yesu ana kiti cha enzi cha milele, ni Mungu, hata ametangazwa hivyo. Sasa labda tutubishe sisi wenyewe, lakini tunapaswa kuviheshimu vitabu vitakatifu. Tumesema tukitaka kumjua Mungu amefunuliwa katika vitabu vitakatifu. Katika kitabu cha Yohana sura ya 17, baada ya Yesu sasa ameshafanya kazi hapa duniani, kwa sababu Mungu alisema nitalituma neno na nitakapolituma litakwenda kutekeleza mapenzi yangu yale niliyolituma kwayo, na kisha halitanirudia bure, litakuwa limeifanya ile kazi, halitanirudia bure. Sasa linapotaka kurudi sasa lile neno limemaliza ile kazi, kwa sababu mahala fulani Yesu anasema katika kitabu cha Yohana sura ya 9 aya ya 4 nadhani, anasema imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu kungali mchana, usiku waja mtu ambapo hataweza kufanya kazi. Kwa hiyo kumbe alizifanya kazi za yeye aliyempeleka, na anapomaliza kufanya kazi za yeye aliyempeleka Anatoa maagizo, anaanza tena, kikao kinakaa, ushauri unaanza kufanyika. Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu niliokuwa nao pamoja nawe kabla ulimwengu haujakuwako. Unaona, kumbe alikuwa na utukufu kabla ulimwengu haujako. Yaani unaposema ulimwengu, yani na masayari na magalaksi na kila kitu, kabla hayajaanza kuumbwa, kabla malimwengu yote hayajaumbwa, alikuwa na utukufu. Anasema, kumbuka nilijishusha, nikatoa mwili, nikawa sina utukufu. Sasa naomba unirudishie ule utukufu ambao tulikuwa pamoja na wewe siku zote. Je, Mungu alilisikia hilo la kwamba sasa urudishe utukufu uliokuwa Yesu ameuvua kidogo? Katika kitabu Suratul An-Nisa, Qurani sura ya 4 aya 158 anasema, bali Mwenyezi Mungu alimuinua kwake akainuliwa. Na baadhi ya tafsiri anasema bali Mwenyezi Mungu alimtukuza kwake akamrudishia utukufu. Kumbe alitukuzwa, arudishiwe ule utukufu aliokuwa nao toka zamani. Wafilipi sura ya 2 ya 9 hadi 10 anasema, kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana. Utukufu umerudi, anarudishiwa utukufu aliyokuwa nao. Je, Qurani inakubali kwamba alirudishiwa huo utukufu anao? Katika kitabu Suratul Imran, tena tunarudia sura ya 3 aya 44, jina lake ni Masihi mwana wa Mariam, mwenye heshima katika dunia na akhera. Yaani ana heshima, amepewa heshima hapa duniani na mbinguni. Ile heshima ambayo Mungu alijifanya hana nayo kwa ajili ya kuja hapa kuleta ukombozi, sasa akarudishiwa tena, na ni miongoni mwa waliokaribishwa kwa Mwenyezi Mungu. Yaani Qur'an inasema kwamba baada ya mambo hayo akakaribishwa tena sasa kwa Mwenyezi Mungu alikokuwa siku zote toka enzi na enzi. Kwa maana hii, kwa sababu hii sasa tunahitimisha kwamba huyu neno alifanyika mwili, na kabla hajafanyika mwili alikuweko huko milele na milele. Ni nafsi ya pili ya Mungu katika nafsi zile. Hakuna wakati ambapo hajawahi kuwepo, yuko milele zote, kwa sababu haiwezekani Mungu, tuliona jana, Mungu ni nafsi tatu. Mungu mwenyewe nafsi, roho wake ni nafsi, na neno lake ni nafsi. Ndiyo anaitwa Mungu mmoja huyo asiyekuwa na mfano, hafanani na chochote. Tuliona jana. Ninawasihi tena wasikilizaji na watazamaji, endeleeni kufuatilia somo la jana. Lakini huyo ina maana kama kuna wakati kuna nafsi moja inakosekana kuwepo, basi na maana huyo sio Mungu tena. Haiwezekani kwamba kuna nafsi haikuwahi kuwepo. Hizi nafsi zipo milele zote, ni za milele na milele, na huyo ndiye Mungu mmoja. Hakuzaa, hakuzaliwa katika nafsi hizo tatu, hana anayefanana naye katika nafsi hizo tatu. Kwa hiyo huyu ndiye Mungu tunayepaswa kumwabudu. Huyu ndiye Mungu amejidhihirisha katika maandiko matakatifu, nasi twapasa kumpokea hivyo hivyo alivyojidhihirisha kwetu. Kukataa maandiko haya, kukataa ukweli huu eti kwa sababu tu haujaingia katika nafsi zetu, kukataa kwa sababu akili ya kibinadamu haijisikisikii kupokea, haitatusaidia, kwa sababu hata hivyo Mungu ametukuka sana. Hatupashwi tumkubali kiakili zetu kama akili zinavyotaka, tumkubali kama maandiko yalivyodhihirisha. Na kukataa kama yalivyodhihirisha maandiko ni kumkataa Mungu. Kwa hiyo wapendwa wasikilizaji wangu na watazamaji, nawaalika Tumpokee Mungu kama ambavyo amejidhihirisha kwetu katika vitabu vyake. Kesho tutaangalia mambo machache tuhitimishe somo hili, baadhi ya mambo ambayo yanaonekana kama utata kwa habari hii. Kumbuka kwamba somo hili ni gumu, tunahitaji kumruhusu Roho Mtakatifu azungumze na sisi, nasi tupokee kama ambavyo ametufunulia. Bwana awabariki sana katika jina la Yesu, amina. Wale ambao mko katika ukumbi huu, tusimame tuombe tunapomruhusu Roho Mtakatifu aendelee kufafanua yale ambayo ni magumu kwetu kuelewa. Baba wa mbinguni, asante kwa neno lako. Asante kwa jinsi unavyozidi kujifunua katika vitabu vitakatifu. Asante kwa jinsi ambavyo unataka tukufahamu, na kisha kwa njia hiyo umesema tupate uzima wa milele, kwa sababu tutakufahamu kwamba wewe ni muumbaji, lakini tutakufahamu kwamba wewe ni mkombozi. Ulikubali kufanyika mwili ukakaa kwetu kwa ajili ya ukombozi. Kukosa kufahamu siri hiyo ni kuangamia milele zote. Tusaidie Bwana, ondoa mioyo migumu ya mawe, tupatie mioyo laini ili tuweze kupokea kweli zako, na kisha Bwana tuweze kukombolewa katika jina la Yesu, amina.